Gani?
Mm.
Amen.
Amina.
Angeweza kuyafanyia maombi kwao, lakini upendo wa Mungu umesababisha aje kwetu.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni mara ya kwanza kuja Tanzania. Amen.
Mm.
Nasema ni mara ya kwanza kuja wapi?
Tanzania.
Mimi nilifika mpaka kanisani kwake. Amen.
Amina.
Na nimeona baraka kubwa.
Mm.
Na pia ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Amen.
Amina.
Licha ya mtumishi wa Mungu pia ni mtawa.
Mhm.
Hapo alipo ni Mungu kampatia tu nafasi ya kusema kwamba aje aseme na kanisa la Mungu, lakini yuko kwenye utawa wa siku 40.
Mm. Amina.
Yuko pale kwamba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya, nasema tena.
Amina.
Niwaambie Watanzania wenzangu, ni mzigo mkubwa aliyokuja nao, si papasi. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu akiwapenda sharti kwanza watumie wajumbe.
Mm.
Sijui mnanisikia?
Amina.
Ili wale wajumbe watakapoitengeneza njia ya Bwana, ili Bwana mwenyewe aje kufanya kazi yake.
Mm.
Mimi ninayo furaha kubwa, nimempokea. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Si kwamba hajui Kiswahili, anajua Kiswahili kwa sababu ni mtu wa East, wa Mashariki.
Kongo ya Mashariki na.
Amen. Kongo ya Mashariki.
Mm.
Na ninampenda kuwa naye pale nyumbani.
Mm.
Amepondwa sana, wakati mwingine mnaweza msisikie sauti ya ukali sana. Ni mtu ambaye amepondwa sana na Mungu.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Na pia si wakati mwingine ukija nyumbani bado yuko na kazi na anasaidia watu.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ni wakati wetu mzuri kabisa, Mungu ametujia katika sura nyingine.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bado hamjashangilia. Haleluya. Na mimi nilikuwa hata sijafanana naye leo kuvaa suti ya blue. Mimi natoka navaa blue, naye namuona naye anatoka naye anavaa blue.
Mm.
Ndio pale nikagundua upendo wangu na Yesu.
Udumu hata milele.
Haleluya.
Amina.
Wewe moyo wangu leo una furaha kubwa sana.
Mm.
Mtumishi wa Mungu Moise, uwe huru. Amen.
Amina.
Kusema na watu wako. Haleluya.
Mm.
Japo kidogo sijaiona baraka ya uimbaji. Unajua mimi ni mwimbaji, napenda kuimba, lakini sijaona baraka ya uimbaji.
Mm. Mm.
Ukitaka kupata kitu cha mtawa, lazima uimbaji uiguse mbingu.
Mm.
Amen.
Amina.
Amen wapendwa.
Amina.
Ukitaka kupata kitu cha mtawa, lazima uimbaji uguse nini? Mbingu.
Mbingu.
Sasa sifurahi wakati mwingine naona si tunaimba tu tuna furaha ya mdomoni, lakini rohoni bado hakujashika kitu. Amen.
Amina.
Naomba sana waimbaji mwe mnajiandaa mnapofika kwenye mahala, kwenye vitu kama hivi ambavyo tunahitaji kukutana na Mungu, mwe mmejiandaa.
Mm.
Siji tu kwa sababu mmoja anakuja tu, leo nitapiga ngoma, leo nitafanya hivi. Hapana. Jiandaeni mnakotoka huko ili tuweze kukutana na Mungu.
Mm.
Sijui mnanisikia watu wa Mungu.
Amina.
Acha niseme hili, tutaimba tena vizuri tena baadaye. Sijui mnanisikia, baada ya huduma tutaimba hasa tuimbe.
Mm.
Lakini napenda watu wanaofanya huduma zote za madhabahuni, za uimbaji, za nini. Jiombee wewe mwenyewe kwanza kabla hujaja kanisani.
Mm.
Kama inawezekana, tubu makosa yako yote.
Mm.
Kwa sababu kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja wokovu uliingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa unaona sasa Lawrence hapa ananikonyeza hapa. Anasema naye anasema bado hajasikia wimbo, anataka wimbo. Mimi nililijua tu hili. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mnataka kubarikiwa?
Ndio.
Amen.
Mm.
Mimi nampenda huyu mtu, ana shuhuda za ajabu. Leo usisahau ukatoa kashuhuda kamoja tu.
Mm.
Mimi simfungi. Leo akatoe kamoja, atoagi shuhuda. Ni mpole sana. Amen.
Amina.
Atoe kashuhuda kamoja. Alikufa mara mbili na akafufuka. Mara mbili.
Mm.
Anaijua mbingu ilivyo. Sijui unanisikia? Huyo ni mtu mdogo.
Mm. Mm.
Si Mungu anatupenda.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Leta ngoma hapa, leta ngoma. Ise.